Wananchi wenzangu, fursa hii tuitumie. Fursa hii imekuja kwetu, tuitumie kiukamilifu. Kuna kitongoji cha Chanungu, najua ndugu zangu kule mmepimiwa na kuna baadhi wamepata hati na wengine bado hawajapata hati. Pia fursa hii muweze kuitumia, muweze kupata hizo hati zenu. Lakini na wale ambao wenye migogoro ya hapa na pale, alkadhalika pia tufike kwenye kliniki hii tuweze kupata ufafanuzi, lakini pia kumaliza hayo matatizo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tumekualika kwa ajili ya uzinduzi wa kliniki hii ya ardhi, na tulichagua kata ya Vikindu mahususi kwa sababu ndiyo kata inayoongoza kuwa na migogoro ya ardhi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kata yako ya Vikindu ni miongoni mwa kata zinazoongoza kwa wingi wa wakazi. Tunaanza na kata ya Tambani na wakazi takriban 110,000, lakini kata ya pili ni kata hii yenye wakazi takriban 105,000. Kwa hiyo unaweza ukaona wingi wa watu waliopo katika kata hii ya Vikindu, lakini namna ambavyo shughuli za kibiashara na kiuchumi zinavyoendelea kukua siku hadi siku. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuzindua kliniki ya ardhi ili sasa wananchi wenzako, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wapate fursa ya kupata msaada wa kisheria kwenye masuala ya ardhi na hatimaye waweze kufuata mchakato na utaratibu wa kumilikishwa ardhi walizonazo kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi hii ni maelekezo yako kwetu sisi waheshimiwa wakuu wa wilaya katika mkoa huu wa Pwani, na tumekuwa tukiifanya bila ya kuchoka.
Tumepewa majukumu ya kuwasimamia na kuwasaidia. Lazima tufanye majukumu yetu kwa mujibu wa sheria na kwa misingi ya utawala bora. Utawala bora ni kufuata sheria, kanuni na taratibu. Na wakati mwingine ambapo hatuna sheria, basi tunaangalia mila na desturi ambazo zinakubalika kwa Tanzania. Niwaombe sana wakazi wa Mkuranga, mjitokeze kwa wingi katika kliniki hizi za ardhi kwa nia ya kutatua changamoto zenu za migogoro ya ardhi. Lakini Mkuranga niwapongeze kwa sababu mmeonyesha pia wananchi watakuja kupata maeneo ya ardhi ambayo hayana migogoro kama ambavyo mmesema eneo hili la Bigwa. Mjitokeze kwa wingi, wakazi wa mkoa wa Pwani, na nawaomba kupitia wananchi nyinyi, tusikubali kutumika kutajirisha watu wengine. Masuala ya ardhi ni masuala ambayo yanaendeshwa kwa utaratibu wa kisheria. Kuna watu wanakuwa ni wajanja wajanja, wala sio wanasheria, lakini tuna baadhi ya wanasheria wasio waungwana, wanatumia taaluma yao vibaya, wanakuja kwenye migogoro ya ardhi, wanajua hapa una haki na utashindwa, lakini wanataka kula hela yenu. Kuna watu mnachanga pesa, mnatajirisha watu, na mwisho wa siku mnaishia kukosa haki. Niwaombe wananchi, pale ambapo tunawasaidia, tunawaambia hapa hauna haki, umedanganywa. Na mimi mara kadhaa nimeenda nikawaambia wananchi, umedanganywa, mnaenda mahakamani mnashindwa. Kuna mara kadhaa nimewaomba wananchi, niko tayari kutoa mwanasheria na gharama zile tutazilipia sisi kama serikali, wawasaidie, mtoe ushahidi, mnakataa, hamjitokezi. Sasa inakuwa ni vigumu kwa sababu anayeshitaki ni yule ambaye amefanywa kosa. Serikali hatuwezi kufungua kesi ambaye inakuhusu wewe, hata ikifunguliwa wewe hutaki kwenda kutoa ushahidi. Toweni ushahidi. Lingine, mila na desturi nzuri tuendelee nazo.
Za ovyo ovyo tuache. Leo ni dunia ya sayansi na teknolojia. Watu wanavamia ardhi zenye hati zinazomilikiwa kihalali na wengine ambao kisheria ile ni jinai. Sasa kesi inakuja, wanaanza kuwachangisha changisha eti mtaalamu. Serikali haina cha mtaalamu, mnielewe vizuri. Aidha mnachangishwa mkatafute mawakili, au mnachangishwa eti mnaenda kutafuta wataalamu. Wanaambia RC hata kuja, mimi kila siku nakuja tu. Leo ni kliniki ya ardhi. Niendelee kuwapongeza wataalamu, mwasaidie wananchi wetu kliniki yenu hii. Mwenyezi Mungu Rahimu awaongoze, Mwenyezi Mungu Rahmani awaongoze, Mwenyezi Mungu Alalimu mwingi wa ujuzi awaongoze, mtende haki na wananchi wafarijike. Asante sana na washukuru.
Kulwa Malijumbe, ni mzaliwa wa kijiji cha Kazore, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, kijiji cha kata ya Vikindu. Ninaongea wazi kabisa kwa sababu ninalia, nimesumbuka sana. Nikiwa kama ni mama nimeteseka muda mrefu mkoani, nimeshafika kipindi cha mkoa zaidi yako wewe. Anaondoka unafika wewe. Nimeteseka na mkuu wa wilaya alikuwa Sanga. Nimefika nimelia, kila ninapolia bado sijatatuliwa kero zangu. Na mpaka leo hii bado sijapata jibu la maisha.
Muda mrefu tunapambana mpaka mamangu ameteseka mpaka anakufa.
Sasa nimekusikiliza, lakini kwa hivi siwezi kusema kwamba huyo ana makosa, wewe ndio mwenye haki. Ndio maana hata mahakama ina mzani, unapima, unaangalia sheria zinasemaje, unaangalia ushahidi unasema nini, tunasema mwenye haki ni huyu. Vinginevyo tajiingiza kwenye hatari ya kutotenda haki, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu aniepushe na kikombe hicho. Nikuombe tu uje hapa na ushahidi wako, utueleze, watakuuliza, wataangalia, alafu tutafanya maamuzi. Haki ya mtu haitapotea. Sawa? Kamishna yuko hapa msaidizi. Tumekuja hapa kwa sababu tuweze kuwasaidia. Sasa mwakilishe nyaraka zenu kwa kamishna, tunaifanyia kazi na tutakuja tuwape majibu.